Hatimaye tena tusonge mbele na hii hapa ndo picha safi kabisa inaitwa Tears of Warriors 33 ama 33. Tunazidi kuja kusonga mbele sambamba na Homeboys Family chama la wana ni Shigidi tupu baba la baba ndani ya Homeboys Family. Ni 0654886091 namba zangu za simu pande za Kariakoo, pia pale tunapatikana Dar es Salaam. White for Real pale ndiko tuliko zama ndani. Ulizia White for Real kila Jumatatu. Picha safi kabisa hizi zinapatikana pale. Hizo ni zote ambazo DJ Sunili anakuwa kwenye mic bila kwile. Ukifika White for Real ulizia hapo ndiko utapozipata, lakini movie zote ambazo zinatoka Homeboys Family pia ukifika maeneo hayo ukiziulizia, utambua White for Real ndio habari ya mjini. Ukizama ndani hapo basi inakuwa ni bamba zaidi. Nikukaribisha kwenye 33 ama 33. Mashine smart bomba kabisa hii inasonga mbele. Lakini kabla sijafunga 33 nikupe advertisement ya ile picha safi kabisa. Aha, ni bonge ya picha inaita The Strong Bodyguard. The Strong Bodyguard ni bonge ya picha. Advertisement hii hapa, twende sambamba. Kilichotokea mimi huyo mzee sikitambui. Lakini kwambie kwamba hiyo ndo Strong Bodyguard baba la baba, usikose. Ni shigidi nyingine. Endelea kukupa advertisement zake ili uenjoy vyema. Watu wanapiga kama wana akili mzuri, watu wanapigwa mpaka wanalia. Ni picha safi kabisa. Hebu twende sambamba hii hapa.
呦呦，你要去哪儿啊？
Okay, basi tunaanzia hapa. Wakati huo sasa binti ndo alikuwa anawaza katika mipango ya kutoka katika maeneo haya.
动啊，
Moja kwa moja enda akamtembelea mzee mzima unamuita Oza, ndo mtu ambaye unajua kabisa, au unaweza kumuita Yongwa.
送到你房间去啊。
Ndo mtu ambaye kwa sasa anafanya kazi na Wajapani vizuri, na mipango yote ya kukamatwa mzee mzima Yongsan inasemekana kwamba yeye ndo anahusika.
看看我。
走吧，
Binti leo anahitaji kwenda kumtembelea huyo mtu baada ya kusikia tetesi fulani hivi ambazo zilikuwa zikiongeleka, lakini ajipatia udambu wake zaidi. Anataka akajue uhakika kabisa kama ni kweli ama vipi na kwa nini imetokea hivi.
跟他多走动
Yote anahitaji kutambua. Sasa namwaga huyo mzee ambaye anasemekana ndo baba yake mkwe.
啊。
Huyu ndo baba yake na mzee mzima anamuita Baiti Nya ambaye ni marehemu kwa sasa. Tayari ameshatembea zamani sana. Tembezwa na panga za mzee mzima anamuita Yonsan mpaka ameenda zake huko. Haya, safari ndio ilisonga mbele namna hii. Binti akiwa na huzuni kama wote. Haamini kile ambacho anachokiwaza ni kweli ama vipi. La leo anataka akithibitishe zaidi mwenyewe kabisa, machozi kama ni kweli na kuaje sasa, na vitu ambavyo anajiuliza.
星儿，马上就到了。
Maisha, usijali bwana, leo upo na mimi, hakuna tatizo lolote linatokea. Ina maana kwamba yuko na mzee mzima. Sasa upande wa pili, binti ambaye anamuita Tanza jaribu kuweka mambo fulani, mara ghafla mlango unagongwa.
白县长是，
Akamwambia jamani, wageni mmekuja, karibuni eti.
你是吧？
Akamwambia asante, tumeshakaribia.
我进城来看你，
Akamwambia tumekuja kwa niaba ya binti hapa, anatamani kidogo kukuona wewe na mzee mzima unamuita Uza au unaweza kumuita Yongwa.
快进屋。
Akamwambia sasa haina shida, karibuni. Akamwambia hatuna mengi sana, tumeshakaribia bwana.
我还有事，俩好
Ila huyu ndo ana matumaini kabisa kuongea na nyinyi. Kwa hiyo
好好唠唠吧啊！
ikiwezekana yeye atakuja huko, sisi tutaangalia hamsini nyingine.
哎，一步都不准离开啊！我先走了。
白，
Anaachwa kijana mmoja katika maeneo haya kwa ajili ya kukaa kumsubiri, kumuescort binti popote pale anapohitaji kwenda, ili asitoroke tu na kwenda mbali na mzee mzima.
快进。
Anamtamani mkwewe kwa sababu ana kitunda chake, anajua kama ni mjukuu wake ambaye yuko katika hilo tumbo, lakini sasa hawajui kama Yongsan tayari amepita kona.
俩可好久，是有事儿吗？
Ha, vipi, mbona umekuja mtu wa huzuni ueleweki?
你们夫妻道喜的，
Kama nimekuja kuulizia habari fulani, vipi, ni kweli hizi?
我有什么
Ni zipi hizo ambazo unazizungumzia?
不知道吗？
Kama hujui.
师哥被严武抓了，
Hujui kaka Shing yuko wapi?
马上就要升官，难道不是？
Nimesikia kuna tetesi maalum fulani hivi nimezisikia kwamba anasemekana huyu mtu amemkamata.
你和师哥都是那丧尽，
Binti anamhakikishia sasa ni kweli.
是没有办法。
Kwa sasa huyu mtu yuko katika mikono ya Japani.
不，
Binti amini.
师哥真的被抓了，咋？
Ni kweli jamani. Ndio.
知道？
Yuko katika mikono ya Japani. Ala.
我们从小一起唱戏练舞，
Sasa aliyefanya hivi sijui anamaanisha kitu gani?
对你怎么样？
Kwa nini amemfanyia hivi kaka?
师哥对我都好，他记在心里。
Shika. Akama hata mimi siwezi kuelewa kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika nyumba hii. Huyo mtu ambaye naishi naye katika hata simuelewi.
那
Akasema sawa.
好妹子，只要
Acha nikafuatie mwenyewe. Kama subiri, usikurupuke ukahatarisha maisha yako, acha tutumie akili.
时间都答应。我想去见师哥，
Kama natamani nimsaidie
可是
Yongsan. Akamba sasa tunafanyaje? Hivi tukamuone, tufanye mpango tukamuone.
我答应你，
Akamba sawa basi, kwanza tukakutana na mzee mzima anamuita Oza.
走。
Ah, okay, twende twende. Bidi wasepe kwanza kukutana na mzee mzima anamuita Oza kabla mipango yote. Haya, katika milima huko watu wametumana tumana, wanawaza jinsi gani mipango inazidi kuwa, wapi wapate msaada.
军区来的常营长，这是我
哦，
Walimwagiza chali mmoja aende mpaka katika sehemu ambako nasemekana Sosuria mpaka akiishi labda wataweza kupata msaada wote.
区长，
Kumbe alituma vijana wake Sosuria kuwaleta katika maeneo haya kujua jinsi gani ya kuweza kwenda kumsaidia mzee mzima anamuita Yongsan.
现在还不知道是生是死，我们已经派了好几，
Akamwambia kwamba mipango kwa sasa inaonekana ni mizito sana.
哎，这可
Yongsan kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu, amekamatwa na Wajapan.
长要我们
Atajua tunafanya kitu gani kwa ajili ya kwenda kumtoa.
了解最基本的情况。
Akawa lazima tutumie akili, tusikurupuke. Tunaweza tukapatwa na matatizo yote.
想想还
Tunahitaji tuongee na watu wakubwa ambao wako katika maeneo haya.
在哪儿？
Tupange mengi sana na tujue tunafanya kitu gani kwa ajili ya kumuondoa. Ni hivyo.
我们到里面说吧。
Aka basi sawa, kwanza niwakaribishe huku ndani. Taongea mengi sana. Binti akawakaribisha wazee wazima, waheshimiwa. Haya ni mipango na process mzito kabisa za kwenda kumtoa mzee mzima na muita Yongsan.
这白家上下，
Sasa binti wanapita kusonga, wanapita kupita kupiga story. Anaambia usiacha, acha kulia lia bwana.
那你的意思是，这孩子是师哥的，
Jaribu kumfariji mwenzie kujua jinsi gani kwa sasa.
可以让延误？
Acha kumwaga mwaga machozi kila wakati.
不是，不是替你和师哥高兴吗？
Miza tu moyo wake. Kama usio na wasiwasi, kila kitu kinakuja kuwa sawa. Hatimaye hatatoka. Kwa usiwaze hivyo, poa. Maana gari hiyo baba la baba. Ala. Haya, katika maeneo haya ambako Unzan sehemu ambako anafanya kazi.
嫂子，我们队长在里面。
Akaambia, waheshimiwa, mnataka kuelekea wapi? Hebu niwe escort basi. Ana escort baada ya kumuona mzee binti wanamuita Taza, wanamfahamu maana yake ndio mtu ambaye anaishi naye Unza.
报告，
Yawa. Mheshimiwa, kuna wageni wako.
嫂子来了。嫂子，请。
Karibuni, karibuni.
有。
Jamaa kasepa zake. Binti alifika hapa na muangalia vizuri kabisa mzee mzima.
喂，这，来，小师妹，快！
Karibuni Sheshme. Sheshme karibu.
我和有事儿想请
Muzani. Huyu amekuja kwa ajili ya kutaka kujua process zote ambazo kwa sasa zinaendelea.
小师妹，有事尽管跟五哥说。
Sheshme. Mga binti anamuita Shia.
师妹想
Shia Shmei. Mkatisha tu kumuita Shia. Haya.
怎么？
Akanaomba tuambie kwa nini haya yote yametokea.
你不是皇协队队长吗？
Amekuja hapa kutaka kujua habari za mpenzi wake.
说别的事情，现在师哥是
Akama mnaulizia habari gani? Habari ambazo mimi sizielewi.
本的重罚，命令谁都不能见。
Yule ni kaka yangu bwana. Sio amepata matatizo. Anajifanya hajui lolote. Binti akamsogelea. Ana kitumbo kama meneja mzee.
你可别忘了，剑可不，
Akamwambia na maana wewe utambui chochote kile ambacho kimemtokea kaka yako.
你就不给自己留条后路？
Unajifanya hujui, na maana sasa hivi umekuwa msaliti.
白家大少奶
Kaambia nishakuelewa unavyomaanisha.
也让我想想办法呀。
Sasa kumbe unahitaji kwenda kumuona kakaangu.
用师哥引八路
Kaambia yule kakaangu hana shida yoyote bwana.
带你去了，
Lakini sijajua kwa nini kaingia katika mikono ya hawa watu.
我的脑袋也保。
Lakini wewe labda kuna kitu gani unafikiria? Kaambia hakuna haja kufikiria. Wewe ndio umefanya huo upuuzi. Hebu si umwambie ukweli.
谁说不去？
Akaambia acheni basi hifadha, acheni mapupula, acheni makelele yenu.
燕武，剑呢？
Akaambia yeua.
是
Tunahitaji tu tukamuone kama huyu mtu tuthibitishe kama yuko mzima ama vipi.
这剑吧，
Kumuona. Kwa mnahitaji tu kumuona, sio kingine.
我就是怕你受不了。
Kwa hiyo haina shida, labda tutamsaidia, lakini mtu wenyewe yuko kwenye hali mbaya.
师哥他怎么了？
Maana yuko kwenye hali mbaya.
我师哥他怎么了？
Wewe mpuuzi, niambie. Kweli upo kwenye hali mbaya?
活着呢，活！
Hebu acha kwanza, acha kwanza basi. Mpuuzi nini wewe? Kwida kwida tu mimi.
我有事的，
Hebu tulia kwanza basi, tulia kwanza Shia.
有人在先啊，这样那都
Akamwambia haina haja ya kugombana. Yeye yupo katika mikono ya Japani. Japokuwa nimekwambia yupo kwenye hali mbaya. Unaweza enda muona.
就算死，我也要见师哥一面。
Akamwambia hakika tafanya jinsi ya kuweza kumsaidia mpenzi wangu.
快呀，快我们过去啊！
Unafanya ujinga gani? Jamaa eleweki, yaani asijue eleweki na mipango gani, akachomoka zake. Akawakonyoa twendeni.
慢点。
Twende, twende. Moja kwa moja katika maeneo haya ya gereza ambako mzee mzima unamuita Yonsan yupo. Yuko hoi kinyama nyama. Basi ghafla lango la gereza linafunguliwa. Nani? Binti Shia huyo hapa, amini. Akapigwa na butwa mzee.
师哥，师哥，师哥，
Ashika. Shika. Shing. Mzee mzima Yonsan yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama.
醒来看，
Shika. Shia, nipo hapa.
师哥，
Niko hapa mimi, shika.
你醒醒啊！
Amka basi. Amka uniangalie. Akati analia machozi anadondoka. Namna hii anadondoka katika mdomo wa mzee mzima unamuita Yongsan, anadambulia namna hii. Ase binti akaisi akisema jamani maji.
拿水，水了，快拿水！
Anataka maji huyu. Anataka maji jamani.
拿水。
Oya, lete maji. Giziwa mtu baba, lete maji.
师哥，
Shika.
队长，水。
Sawa mheshimiwa, nenda. Kazake kwenye target yake mzee. Haya.
师哥，
Kama shika maji haya. Maana nyoshwa maji. Alikuwa na ubao wa kiu kama wote mzee, njaa kama yote hapo alipo ajala. Toka wekwe sero, hajapiga kitu baba la baba. Anafinyua macho namna hii kwa mbali. Kama shika, anahema kama mtu yuko hoi kinyama nyama.
你醒了，
Anatoa macho amini.
我不是在做梦吧？
Auliza wewe ni nani ambaye uko maeneo haya? Unaijali afya yangu?
没死，
Afya ambayo ya mtu ambaye anataka kufa wakati huu? Akamwambia usiseme hivyo.
没死，
Usiseme hivyo.
是真的来看你，
Shia, niko hapa. Nipo kwa ajili yako. Usifanye hivyo, usiseme kama unakufa bwana. Na niko na mimba yako hiyo hapo unaona. Na mtoto wako ndaposema hivyo nitali. Mtoto wako atalia huko tumboni. Jamaa ndo kidogo akapata fikra kwamba kumbe yuko Shia.
你知道我梦到啥了吗？
Akamwambia hali yangu ni mbaya sana.
我
Matumaini yanakatika kuishi duniani. Sijui nifanye kitu gani, mlee basi mtoto wangu katika malezi bora kabisa ambayo mtoto mzuri anatakiwa kuja kulelewa.
在白岛司令员
Hata kama baba yake nitakuwa mbali kabisa.
还有我娘，
Hakikisha fanya hivyo.
还有
Tena uwe makini umlinde kama mimi nilivyokuwa nachukua nafasi ya kukulinda wewe.
我这个高兴，
Se machozi kama yote mzee.
大碗的喝，
Jamaa yupo kwenye hali mbaya, maneno anaongea ni mazito.
那个痛。
Watu wanamwaga machozi, lakini mzee mzima anamuita Nguzaa. Kwa mbali anaonekana anamwaga machozi, sijui kwa nini anafanya hivi. Anaonekana ni mtu mkatili, lakini bado anaonekana ni mtu ambaye anamwaga machozi kwa kaka yake, lakini yeye ndo alomfanya kaka yake aingie katika hii mikono ya Wajapani hadi sasa.
不是，
Kwa nini anafanya hivi? Mimi sifahamu. Nobody knows. Imebaki kuwa fumbo. Siku atatoa siri ni kitu gani kinamfanya afanye kitu hiki?
小师说，
Ni ipi? Ni bado ya fumbo moja kubwa sana. Tusonge mbele, tutafahamu mengi zaidi.
你难受，我知道你是个
Kwa ajili ya kumfariji binti, mzee mzima akashuka kwanza kumwambia haina haja ya kusema maneno ya ajabu kama hayo.
人生，可什么都没。
Utapoondoka duniani sisi wengine tutabaki katika wakati mgumu kaka.
小师妹现在，
Kwa nini unafanya mambo ya ajabu kama hayo bwana?
小师妹跟孩子想想，
Binti yupo hapa kwa ajili yako. Usiongee maneno makubwa, maneno ambayo yanakatisha tamaa watu.
我听见没？
Ghafla hata taarifa, mheshimiwa anakuja katika maeneo haya. Kibo?
快走，小师妹，快走，快走！
Mzee mzima anamuita
走啊，师妹，
Zakarito, anasemekana anakuja katika maeneo haya. Twende. Twende, twende, na watu elimu kuwatoa.
陪你了。
Hii ni kama siri. Hataki general ajue, generali baba la baba atambue hii. Mtu ashika. Shika. Shia. Watu wamekamatiana namna hii.
走，
Kama niacheshia hadi sauti kutoka ni ngumu. Shia. Ala. Ase. Jamaa hadi kutoa sauti yenyewe ni shida, yupo kwenye hali mbaya sana Yongsan. Mwisho geti nafungwa namna hii, anakata tamaa.
师妹，
Anapigiza chini namna hiyo.
桃子，
Shishime.
好。
Hebu twende twende, achana na hayo. Acha kulia.
Yes sir.
Yes sir. Mzee mzima anaitwa, wanamuita Muza. Sakaito amempachika bonge moja ya jina amazing sana. Waga vibaraka akiwekaga karibu. Anawapa jina moja amazing sana, analipendaga yeye kuliita kila wakati, wanamuita Yeza. Nice. Sana anatumia Reza ama Yeza ama Gweza. Haya ndo majina ambayo majenerali waga wanapenda sana kuwatumia vibaraka vyao. Na hii ndo jina ambayo amempachika mzee mzima. Wanamuita Musa. Anamuita hivi Yeza. Hatimaye General ameshuhudia hili ama vipi? Mimi sina mengi sana bali nikukaribishe kwenye 34 tusonge mbele. Mashine smart bomba kabisa hii.
的最清楚。
Mzee mzima anamuita Yongsan yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama.
我只
Hali inaonekana imekuwa ni tete balaa.
是能
Anatoka tokaje katika maeneo haya? Mipango ya wazee ya binti ambao wanamuita Chue inafikia wapi?
一见风雨。
Mimi sifahamu, nobody knows. Twende sambamba hapa, tusonge mbele. Karibu kwenye episode ya 34. Bye bye.
你走向回家的路。
你还是原来的你，我只要和你，我只要和你共度朝朝暮暮。
不管多么苦，
啊，不管多么苦，有你才有
有你才有幸福。明白你的心，
啊，明白你的心，有你才有幸福，有你才有幸福，有你才有幸